KTN.
Rais William Ruto amesema kuwa kuna wabunge ambao wamekuwa wakiitisha mlungula kutokana kwa mawaziri na maafisa wengine wa serikali wanaofika mbele ya kamati kujibu masuala ya uwajibikaji. Rais ambaye alifungua rasmi kongamano la ugatuzi hapa jijini Homa Bay amesema kuwa wabunge wanaitisha hongo kuhakikisha kuwa wanaandika ripoti nzuri na kukosa kutilia maanani suala la vita dhidi ya ufisadi. Idara ya mahakama pia haijasazwa, huku rais akisema baadhi ya wafisadi wanatumia mahakama kujificha dhidi ya vita hivi. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki yuko kaunti ya Homa Bay na sasa anatuarifu kauli hizo za rais zinamaanisha nini?
Siku chache baada ya runinga ya KTN kuangazia kuwa kulikuwa na madai ya kamati za bunge kutumika kutoa hongo kulinda wanaofika pale wasiwekwe kwenye mizani, Rais William Ruto alilizamia swala hilo na kuthibitisha madai haya kuwa wabunge walikuwa wakihusika kwenye ufisadi. Akilifungua rasmi kongamano la ugatuzi kaunti ya Homa Bay, Rais alimwaga mtama kuhusu mienendo ya bunge, akiwalaumu wanachama wa kamati za bunge kwa kuendeleza ufisadi.
There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Rais ametaka spika wa bunge Moses Wetangula kuingilia kati kusaidia katika vita dhidi ya ufisadi bungeni. Idara ya mahakama pia imejipata pabaya, ambapo rais anadai wahalifu wa ufisadi wanafika mahakamani kuzuia kesi za ufisadi kuendelea.
We have innovation that is only available in Kenya that allows a corrupt person or somebody who has stolen public resources or somebody in breach of law not to be prosecuted. Something called anticipatory bail.
Rais ameimarisha ziara ukanda wa Nyanza katika juhudi za kuhakikisha ngome anazotarajia uungwaji mkono anaziimarisha kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Uongozi wa kaunti ya Homa Bay ukisema maendeleo yanayoonekana ni kutokana na ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza.
For a long time, this county, this region, has been the black sheep of the family called Kenya. Past governments have looked at this region, have looked at this county with the cynicism of Nathaniel. And they've always asked, what good can come from Nyanza? What good can come from the people of Homa Bay? And what good can come from the people of Luoland?
Awali, rais alitia sahihi sheria za kaunti ikiwemo ya kuzipa bunge za kaunti uwezo wa kujisimamia kifedha. Kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kutoa hotuba yake Alhamisi, kati mjadala utakuwa ni kuhusiana na haki za kibinadamu, yakijiri wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza imedaiwa kukiuka haki hizo. Daniel Kariuki, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.
Na bila shaka nataka tuangazie, je, wakati hii kongamano